Kweli kweli kweli, masala kweli yanatatiza watu wengi sana, kwamba mtoto amekwenda haja ndogo ama kubwa, alafu yeye kaenda akamsafisha, anaona kwamba lazima yeye atawadhe kwa sababu kashika uchafu. Lakini kwa ujumla kiusawa, saa yule hatawadhi tena, udhu wake anao, ni kuondosha tu najisi kwa mtoto na yeye mwenyewe kuosha mkono. Haina haja kwamba yeye atawadhe upya, hana haja atawadhe upya, isipokuwa tu masala yamekuja kushika utupu, ambao bidhaa inawezekana tukahitaji hadithi kushika utupu. Mwanamke anamvisha mtoto wake wa kiume, alafu mkono wake ukashika utupu wa mtoto wake. Je, udhu anao au hana? Sababu imekuja hadithi mamasa dhakarahu falyatawadha, atakayeshika utupu wake basi atawadhe. Je, ni utupu wake hata utupu wa mtu mwingine? Sema hata utupu wa mtu mwingine. Kwa maana hiyo, je, mwanamke ambaye anamvisha mtoto wake nguo, mtoto wake wa kiume, sababu hadithi imekuja kuzungumzia utupu maalum. Hata wanawazuoni rahmatullahi alayhi hawazungumzii kuhusu, samehe jamani, tupo darasani au mtanisamehe jamani, wamezungumzia hata mfano mtu kujigusa utupu wa nyuma, hata mfano kupeleka kidole chake nyuma, hii haina shida. Chochote kitakachokuwa kimeathiri, labda kama kutakuwa kuna uchafu umeonekana, wajisafisha basi. Lakini utupu wa usoni kwa mwanamume kiugusa tu, aambiwa tawadhi. Na hii masala ikaja kwamba kutakuwa na shida kubwa ya wake zetu, mama zetu wanapokuwa wanamvisha mtoto nguo, yaani maana yake anakuwa lazima ajitahidi asiguse, hasa anapokuwa ametawadhi. Je, udhu anakuwa nao au hana? Masala haya wal ilmu indallah, ikawa kwamba kuna kauli mbili ambazo zimetajwa kwamba mwanamke huyu hatawadhi kwa sababu imeambiwa kwamba mwenye kushika utupu wake, lakini mwenye kuushika utupu wake inakuja vile vile taladhudhan, ni ile mamasa na ile masa ambayo tumezungumza, mamasa dhakarahu taladhudha, atakayejishika kwa kujichezea. Yaani kuna mtu ajichezea mpaka afikia mwisho kabisa. Huyu hata kama hakufikia mwisho atakiwa, lakini labda mzee ulipandwa ulikuja na viroboto, kiroboto kikaenda huko ukakipelekea mkono, unaona hii haina shida, hii haina shida. Na kwa hali hiyo hata mwanamke naye inakuwa hana shida anapokuwa limemtokea hilo, sababu utupu wa mwanae ghaslan haumjii katika ile hali ya ladha. Ingawa masala ya watu walitaka kupigana hasa, sababu shekhe yeye aona kwamba atakayeshika utupu atawadhe, na kuna shekhe mmoja aona ni kiungo tu, sababu imekuja hadithi na Mtume ni kiungo kama kiungo kingine, kama sikio. Na ukiangalia ni kweli utupu kama sikio tu, unapokuwa sikio halina najisi haina shida, na utupu umejisafisha hauna najisi haina shida. Wakagombana mpaka ikabidi askari kuja kuingilia kati, maana wataka kuuana. Hawa ni makafiri hawa, wanasali bila ya udhu. Ilikuwa siku ya Alhamisi, siku ya Ijumaa, shekhe yule ambaye anaona kwamba kujishika haina neno akapanda kwenye mimbari akatoa hutuba kuhusu mamasa dhakara fali inama huwa bid'atu minka, ni kiungo tu. Kisema jinsi nilivyokuwa na uhakika najishika katia mkono kwenye mimbari na kisha sitawazi tena nitawaswalisha hapo. Na kweli akashuka akaswalisha watu kwa mimi na uhakika ni kiungo tu, lakini basi ndio ujitie mkono kwenye mimbari hapa watu wote wakuone. Kwa hiyo tuishie hapa biidhnillah taala, tukutane katika darasa yetu ya wiki ijayo. Barakallahu fikum.